Me, according to me, I think naona ni kama hii game Simba Sports Club anaenda kushinda dabi ya Kariakoo. Juu wenyewe Simba amekuwa akijiprepare, Simba amekuwa akijitafuta na of recent kile kitu ambacho tumekuwa tukisema, Simba kwa sasa hivi ni mnyama tofauti ambaye alikuwa anakuja kwa mashindano ya dabi kulinganishwa na msimu jana. Simba dabi la kwanza alifungwa goli moja ambalo lilikuwa ni kosa la mlinda lango Kamara, na Simba anakuja katika mechi ya dabi akiwa na wachezaji wengi ambao si wazoefu katika michezo ya dabi, lakini kunao wachezaji ambao wamecheza mechi za dabi nyingi akiwemo mzoefu Shomari Kapombe, kuna Hussein Captain ambaye pia vilevile amecheza dabi hizi mingi, na vilevile kuna goalkeeper Aishi ambaye amekuwa katika mechi hizi za dabi na wanajua umuhimu wa kushinda mechi za dabi. Ukiangalia, ukilinganisha viwango vya timu hizi mbili, timu ya Simba Sports Club viwango vimepanda mara mia maradufu kulinganishwa na timu ya Yanga. Yanga amekuwa akipata matokeo, lakini ukiangalia individual performance ya wachezaji wa Simba unaweza kuona ni kwa nini timu hii inastahili kushinda dabi. Mechi ya Azam, Simba anapoteza goli moja, anakuja anakomboa, anasawazisha. Tunauona mapungufu kadha wa kadha kwa wachezaji, lakini wakati mchezaji anapewa nafasi wanafanya vizuri. Mechi hii timu ambayo itakuwa inaamka vizuri, timu ambayo imetrain vizuri katikati ya wiki, wakafuata maelekezo ya mwalimu, nahisi itakuwa inachukua mkondo mpya na itakuwa mara ya kwanza kwa hivi karibuni Simba kumshinda Yanga katika mechi ya Kariakoo ambaye Yanga anatokea ambapo Simba anatokea mechi ya katikati mwa wiki akiwa ameshinda goli tatu, goli ambazo amepiga zote mkwala, na vile vile katika chati ya wafungaji bora Simba wanakaribia wachezaji watatu ambao wamekuwa wakifanya vizuri na timu na